Mziki mwalushe na wenu wote, mnachofanya nadhani mtaweza popote, mnateka masoko hata bila chochote, mziki unatoka eti koko malele mukolele.
Aufiki mbali. Karibu kwenye mjengo wa Kaka Benja TV, uko na mtangazaji wako Venus Tawimbi Kilnado Sofiste. Ni tena na tena na tena na tena, ukisikia sauti hii unajua ni nani, ni nini kinakuja, kinatokea ni nini. Ni muda wa vijembe time, vijembe time. Vijembe vimebamba mtaani, vijembe vimebamba mtaani ndugu zangu. Nakwambia mara hii tumekuja kwa upande wa wasanii, wasanii wa Marekani na wa Kempu, naona siku hizi wameanza kutupiana vijembe na mambo yamebamba kabisa, mtaa umebamba, mtaa umebamba, mtaa umebamba. Nakwambia leo ukiwa na mtangazaji wako anakuletea kijembe toka kwa Baddest. Baddest naona hapa ameandaa kutoa nyimbo, lakini nyimbo yake tunaona kabla haijaanza ameanza kutupia watu vijembe kabisa. Ukienda kwenye mtandao wake wa Instagram ameandika neno kama hili. Official, mziki una mafanikio yake, sio kuharibu pesa na views wa kuchiti. Watoto wa Camp Tembo make money in Atlanta, Georgia. I am dropping this song soon. Link pa bio. Unaona? Kwa hiyo hapo ukija ukisoma hiyo video hapo, ukisoma hayo maandishi hapo yanaonyesha kwamba watoto wa Camp wanachiti views. Na tukiangalia Camp kuna watu ambao wanapiga views kweli, na sio wengine, ni kundi moja tu ambao inaendeshwa na Nyago. Nyago hatari kabisa, ambaye anapiga views sana pale Camp, na kwa sasa hivi ni msanii ambaye tunaweza tukasema ameteka headline zote kabisa. Na katika views zake, nyimbo zake wanazotoa ni nyimbo kali kabisa, lakini tumeona kwamba amesema kwamba hawa wasanii wanatoa views za kuchiti. Unaona? Ni views za kuchiti, wanaiba views. Na Baddest kabla ya kutoa nyimbo yake ameamua kumuongelea Nyago katika nyimbo yake. Ukienda kwenye WhatsApp yake pale, tunajua sisi tunafuatilia fuatilia kila kitu, tunaangalia jinsi gani vijembe vinavyoenda, kijembe kinatoka wapi na kinaenda wapi. Tunapenda kujua vijembe vinaenda, yani vinaendelea aje kabisa. Na tumekuta hapa ameandika kwamba kwenye status yake ya WhatsApp aliandika mziki una pesa, sio Mr Mfupi unakaa ku fake views. Da! Nakwambia ndugu zangu, Mr Mfupi anamuita Mr Mfupi kabisa, unakubali hicho kabisa, unakubali hicho Nyago. Nyago nafikiri hata ukalia hiki kitu kimya, naamini naye atajibu kuhusiana na kitu hiki. Naamini vijembe vitavamba kabisa, vitabamba mtaani. Nyago hata kalia kimya bado nafikiri hajaona kitu kama hichi, lakini najua tu akichakiona hiki naye atajibu kabisa. Bado Nyago labda ni mida usiku kule bado analala, hajaona vijembe hivi, akiamka tu nafikiri atamjibu. Na amesema kwamba Mr Mfupi anakaa ku fake views. Kwa maana anamaanisha kwamba Mr Mfupi wana fake views, ambaye yeye ndo Nyago ni CEO wa kundi zote zile ambazo zinapiga views sasa hivi, zinatamba kila maeneo, lakini yeye anasema kwamba wana fake views. Yeye anapiga pesa zake Atlanta, Georgia, kwa sababu yeye yenyewe anapiga pesa na muziki una pesa zao. Inamaanisha wao ndo wanapata pesa kupitia muziki. Vipi Nyago, unasemaje Nyago ndugu yangu? Anakutupia vijembe, umelala ndugu. Nakwambia mtaa umebamba, mtaa umebamba. Ni mtangazaji wako Kilnaro Venasi Tawimbi Sofiste, tena niko kwenye mjengo ndugu zangu. Nafikiri tutapata vijembe vingi zaidi, na hiki ndio kijembe cha leo ambacho kimetamba kabisa mtaani. Asante sana kwa kufuatilia KB TV. Please subscribe, comment, share na video zetu. Asante sana.